Awe makini bana. Ah, Jitu nawe unaanza kuniangusha sasa. Wewe unashindwaje kumbeba huyo paka kumtoa nje bana? Paka anakushinda Jitu. Paka anacheza kwa mfuo. Huyu paka wa aina gani? Huyu sio paka huyu. Huyu sio paka. Jitu. Jitu unapigwa na paka. Jitu, unajua unaonyesha ufatuma usiokuwa wa kawaida ndugu yangu, kwa sababu haiwezekani. Mimi nakuamini wewe kama bodyguard wangu ambaye utanilinda kwenye maisha yangu. Leo unapigwa na paka. Je, wakitokea watu magaidi wewe si utapigwa au nyamavi wewe? Jitu komaa, jitahidi bwana. Huyo paka mdhibiti. Kamata huyo paka tumchinje. Ah, Jitu katoeka. Aise, huyo sio paka. Lakini Jitu, kwa nini unashindwa, umeshindwa kumdhibiti yule paka yule? Hapana, sio hivyo bosi. Mimi uwezo wangu ni mkubwa sana, wala usinitilie mashaka. Nadhani umeona mwenyewe kule baa. Nimempiga yule jamaa hadi akakimbia. Huyu paka mimi asingenishinda, lakini inaonekana huyu paka ana nguvu ndani yake za kichawi. Huyu hakuwa paka bosi. Huyu ni mchawi, huyu katili mkubwa, kwa sababu anapiga makonde ya binadamu kabisa. Ingekuwa ni paka, asingekuwa na uwezo wa kunidhibiti kiasi hiki. Halafu umeona katoweka. Katoweka kichawi chawi. Kwa hiyo tuseme kuna mchawi mwingine ameanza kunifuatilia ama? I think so bosi. Mimi nafikiri hivyo kwa sababu huyu sio paka bosi. Huyu ni mchawi. Ni mtu kabisa. Paka hana uwezo wa kurusha makonde kama yale. Sasa ni nani huyu? Nani huyu anataka kuichokonoa akili yangu tena jamani? Mimi nimerudi kwenye maisha yangu ya amani jamani. Nimerudi kwenye amani. Jitu ambalo lilikuwa linanisumbua, limte Msegena, nilishaliua na nikalizika mbele ya macho yangu. Limezikwa tani 6 za mchanga juu. Limeshakufa, limepotea, saizi litakuwa lishaoza. Sasa huyu ni nani tena anakuja huku ananichokonoa mapaka gani ya ajabu jamani? We ni nani wewe? Bosi, usijali, mimi niko pamoja na wewe. Nilisha dedicate maisha yangu kwako kukulinda, kuhakikisha unakuwa salama. Kwa hiyo nitahakikisha unakuwa salama bosi wangu. Huyu paka akirudi tena, ama zake ama zangu. Nashaanza kunitia stress bwana. Mimi waniache jamani, niacheni wachawi jamani, niacheni. Mnataka nini? Kama unataka fedha jitokeze, niombe fedha mimi nitakupa, kuliko kunihangaisha namna hii jamani. Niacheni. Mimi siamini kama atakuwa ni mzee Msegena, kwa sababu Msegena nimemzika mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Nadhani ni mtu mwingine huyu kaanza ajenda za kuja kunichokonoa nyumbani kwangu jamani. Kama unataka fedha sema, mimi nitakupa, na sio kuja kwa muundo wa paka kuja kunisumbua hapa. Pole bosi, mimi nitahakikisha nalichukulia uangalifu hilo. Utakuwa salama bosi wangu, wala usijali.
Umependeza, umebaruza sana ise, kasale kamekupendeza sana. Sasa kuanzia sasa wewe ni mgambo, una kitambulisho na una haki zote za kwenda kumkamata mtu na kumpeleka lumande. Kwa hiyo nimefanya hivi tu ili mradi uwe msaada wangu, tuwe tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nimeona wewe una uwezo wa pekee, unaweza kunisaidia kudhibiti wahalifu ambao aina zote, wawe wanajua kupigana, wawe makatili, unaweza kuwadhibiti vizuri. Ndio maana nimeamua kukupa hicho cheo. Kwa hiyo tutasaidiana kwenye kazi zote, utabaki nyuma yangu, mimi nitatangulia. Panapokuwa na shida yoyote ile tunasaidiana. Sawa afande. Una vibe? Yes afande. Vibe ni 10 over 10 afande. Unajua una mambo ya ajabu Shemtebu, acha kunichekesha basi. Hapana afande, mimi sichekeshi afande. Naonyesha ukakamavu afande. Kwa hiyo uko tayari kwa kazi kamanda, si ndio? Yes afande, niko tayari kumtoa mtu kinyeshi afande, 24 hours. Kwa maana hiyo tunaanzia wapi kamanda? Twende kwanza tukafyeke vizazi vya kina Apollo Master pamoja na Shahidi Jicho Nundu afande. Baada ya hapo tunaelekea wapi kamanda? Tunaenda kuvining'iniza shinja madukani afande, au kama si hivyo tunavikausha na kuviuza mishikaki afande. Hebu acha utani basi, yani wewe jamani, unajua unanichekeza utanivunja mbavu hadi huko tunakokwenda kwenye kupambana huko. Ukawe makini bana, usilete mambo yako ya ujinga ujinga, ujue Shemtoi.
Utakuwa unanichekesha. Sikiliza. Hapa tutakwenda zetu huko kwa kina Apollo. Chakaza sana, piga sana. Kama kukata vizazi tutawakata. Halafu tutawafungia mle ndani kwenye ile jumba lao, tunawatia pingu, tunawaacha mle ndani. Halafu tunakwenda kumkamata Ozalima pamoja na huyo mpenzi wake ambaye anawatuma wale vichaa. Tumkamate kwanza, tuwalete rumande, kwa sababu wale ndo watuhumiwa wetu wakubwa. Baadaye ndo turudi tena kwa kina Apollo, kwa sababu tukipambana tu na kina Apollo, baadaye wakina Ozalima wakipata hizi taarifa kwamba tayari tumerudi mtaani, changanya changanya, basi watatoroka. Sawa afande, naheshimu maelekezo yako afande, na nakuahidi nitayafuata, nitafuata maelekezo. Kwa leo uko serious baba, nikahisi labda unachekesha, kumbe mkakisi kweli. Mimi sio 32 afande, sichekelei maovu, nipo kikaki zaidi. Hii sio shule ya mapenzi, ni shule ya kazi. Twende tukafanye kazi. Muone, unashindwa hata kuniangalia usoni mwanaume wewe. Aibu zimekujaa tele na umalaya wako. Kila siku kijana mke kinakuja hapa kinakutumia kinaondoka. Kinakutumia tu kinaondoka. Hata siku hakijawahi kuwaza kusema kuuliza hata bili unadaiwa shilingi ngapi hapa. Haya, bili limefika milioni 5. Toka siku ile hakajarudi hapa. Kalivyokula mbungo kameondoka, kameondoka moja kwa moja. Sijui hilo bili atalipa nani sasa. Mimi nilipanga nikulipie bili yote hapa, nilipe, nijitupe tu vipesa vyangu nilivyoeka eka, nikulipie angalau utoke ukafanye maisha yako. Lakini kwa umalaya huo unaofanya kwa macho yangu hivi naona kabisa na kufumania humu odini na mwanamke mwingine, halafu eti nilipe. Labda niwe na moyo wa chuma. Moyo wangu wa nyama imeniuma ile, yani ile issue imeniuma sana. Siwezi kutoa hata 100 mbovu.
Jamani. Sasa ni nani aliyesema kwamba anataka kulipiwa bili jamani? Mimi sina shida ya kulipiwa jamani. Kale kama mwanamke kenyewe sidhani kama kana uwezo wa kulipa hata 500,000 akawezi. Milioni 5 kataitoa wapi? Na wewe mimi sijakuomba msaada dokta. Msaada ulionipa unatosha kunitibu, kukaa na mimi hapa, kuniliwaza, kunipa moyo hadi leo hii kidonda kwenye makalio kimepona. Nashukuru sana. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Mimi nitalipa mwenyewe. Bado nakimbiza kesi yangu, ikiisha ile kesi nikiokota vijipesa kidogo nitakuja kulipa.
Mwanaume mbumbumbu wewe. Sasa ndio unategemea kesi. Kesi ukishindwa, kesi si kuna kushinda na kushindwa. Ukishindwa utajua utapata hata 100 huko, upate hata 100 ya kuja kulipa hapa. Na tuoni kama hiyo kesi utashinda. Kama hiyo kesi huyo mwenzako akatafuta mawakili kutoka nje huko Uturuki wapi, wakaja kushinda hiyo kesi, unajua utapata hela. Wewe hii milioni 5 inakuhusu na mimi sitachangia hata 100 mbovu. Hakuna mchango wako kwangu. Usahau kabisa. Malaya kideli mkurugenzi wewe, mweusi.
Kwa hiyo bado unanipenda au haunipendi? Kwa sababu unaona kweli kuna mara mbili kweli naweza nikashinda kesi. Dr. Martha, unanipenda hunipendi?
Mimi nakupenda, lakini ili bili kwa kweli silipi. Silipi milioni 5. Kwa machungu niliyokuwa nayo moyoni ulionifanyia, siwezi kulipa hata 100 kwa kweli. Nakupenda, adhabu yako hii bili utalipa mwenyewe. Mimi sitoe hata 100. Saidi. Saidi, kuna mtu anatekenya mlango ule. Saidi, mlango unafunguliwa ule. Ha. Ha, Shemtoi.
Yere.
Shemtoi, umeamua kutufuata kambini?
Karibisha kwanza wageni wewe. Ngoja kwanza nikae hapa.
Nimekumichi sana kipenzi changu, Apollo Master, sweetheart. Leo bwana nimekuja shida sitaki vitu vingi sana kutoka kwako. Usije ukaniona nina tamaa. Mimi ninachokihitaji ni kizazi tu.